Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni kiongozi na muumini wa umoja. Aliamini kwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Akiwa kiongozi, alianzisha mifumo mingi imara ya kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa na kimataifa. Miongoni mwa mifumo hiyo ni huu muungano wetu, muungano iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar, muungano ambao ulizaa taifa jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutomsahau yeye baba wa taifa, wala hatutomsahau marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Hawa ni waasisi wa taifa letu. Leo tunajivunia taifa letu kuwa na uhai wa miaka 54 na kidogo. Viongozi wetu hawa walishirikiana mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4, wakaamua kuziunganisha nchi zetu mbili zilizokuwa huru, iliyokuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, na kupata taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Shein ameyasema hayo katika shughuli ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na wiki ya vijana kitaifa zilizofanyika katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa falsafa hiyo ndiyo iliyopelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli asisitize kuwa hapa kazi tu.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatekeleza kwa vitendo falsafa hii ya Mwalimu Nyerere yenye kusisitiza kufanya kazi kwa bidii. Na ndio maana Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kaja na kauli mbiu isemayo hapa kazi tu. Kwa upande wangu, katika nyakati tofauti wanawahimiza wananchi kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Ni vyema wananchi wakawa wabunifu na wenye kutekeleza majukumu ipasavyo kwa mujibu wa sheria na kanuni za kazi.
Ameongeza kuwa jitihada zinazochukuliwa na serikali zote mbili katika kukabiliana na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi ni miongoni mwa jitihada za kuendeleza fikra za Mwalimu. Amesema kuwa amevutiwa sana na kauli mbiu ya mbio za Mwenge ya mwaka huu isemayo elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Mapema Rais Dr. Shein ametembelea mabanda ya maonyesho ya vijana katika viwanja vya Tangamano mjini Tanga na kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana pamoja na kupata maelezo juu ya shughuli hizo pamoja na sekta nyingine za maendeleo. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema kuwa
Serikali imeendelea na azima yake ya kuhakikisha tunatumia rasilimali chache kabisa na kuwekeza kwa tija kwenye miradi ya maendeleo.
Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2018 ni Isa Mohamed Abbas kutoka mkoa wa Kusini Pemba, Dominic Royemamu Njunwa kutoka mkoa wa Kigoma, Augusto Paul Safari kutoka mkoa wa Geita, Riziki Hassan Ali kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Ipiana Alinuswe Mlilo kutoka Tanga na Charles Francis Kabeho kutoka Dar es Salaam. Viongozi wakuu waliohudhuria katika hafla hiyo wametoa salamu zao kwa wananchi, akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika Job Ndugai kwa niaba ya Bunge, Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Karume kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela kwa niaba ya mkoa wake. Halaiki iliyoandaliwa na vijana ilitumbuiza katika sherehe hizo. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.